Lakini licha na hapo tukasema kesho ni tarehe 7, sio? Sio kuna maandamano yapo au hamna? Hamna. Sema maandamano hamna. Kiufupi hata kawepo, huwezi ujua. Kwa sababu binadamu. Kwa kiufupi, kwa sababu sasa tujatangaziwa kwamba tutulie majumbani mwetu, sio? Basi sisi tutaendelea na ratiba zetu kama kawaida. Ila katika labda tambihi, watu wakati mwingine wasijihusishi. Waislamu wengi tunaona wanaingia katika mambo kama hayo, mambo ambayo wao hayawahusu, hasa vijana wenye umri. Unakuta mwingine anakuja na mada hiyo sehemu yako, wewe achana, wewe mfukuze sehemu hiyo kama kwenye ofisini kwako, angalie mbele, kwa sababu ukiwa utaposikiliza mambo kama hayo, mwisho utakuja kukamatwa na wewe mwenyewe pia, alafu mwisho ukaingia kwenye hatiani. Kwa hiyo ukisikia tunaandamana, sijui tunaandamana kwa sababu tumeonewa, nchi haifanyi haki, wewe tulia kimya. Wewe anasema kama anafanya, anasema maeneo mbele huko, basi hamna shida. Kama ndio kwenye filamu yako wanabishana, mwambie kabishaneni mbele huko, bishani wewe, ili asikuletee sawa, yani msingi. Kama vile mtu ambaye anasengenya, yani wewe msengenya, lakini wakianzisha tu nasikiliza, wewe msengenyaji, sijengea kitu mimi, wewe sikiliza, wewe ulikuwa unafanya nini? Yaani wewe upo katika hao, kama wewe ulikuwa hutaki ungeondoka sehemu hiyo au wakataza. Muda kuwa upo na wanasikiliza, wewe achana wewe na yeye katika leo utakuwepo katika hukumu. Kwa hiyo mambo kama hayo kwanza hayapo, na maandamano tushawahi kuambiwa mengi, kwanza hana faida na hajawahi kuleta natija yoyote, bali shari yake inakuwa ni kubwa zaidi na mafisadi yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Bali watu wengine wamepoteza maisha na wamepoteza wengine hadi leo wanasema hawana viungo hawana, hadi leo wanasema wengine maandamano yaliyopita tarehe 29 kutoka 29, wengine wazazi wao hawana, kuna watoto tu wanalelewa tu, hawajulikani baba yao wameenda wapi, yaani washauawa, na wengine viungo hawana. Kwa hiyo katika hasara nazo zinaosema nini ubaya wake, ubaya wake unakuwa ndio huo, labda hujui, na kuna mwingine pia. Kwa hiyo watu waitakikana maana kubishana na serikali na mambo hivi, hii tu ya watiifu, muda kuwa ibada zetu tunafanya kwa utulivu. Kwa hiyo hata kama hawa watakuingia mtu yoyote yule anamtaka wao, basi huo hana uwezo akaja milioni 100 hii kitu gani, na maisha magumu yanakuta ni vile vile. Kwa hiyo la msingi dakikana wewe ujue misingi yako ya utaratibu na dini na kutaka. Dini inaruhusu, sio shida. Wale ambao wanakataza sasa hivi ukisema kwa sababu ni katika dini, lakini dini yenyewe inapiga vita mambo hayo. Alafu wewe ukaa kimbelembele huko, basi utapata hasara. Kwa hiyo nahimiza hasa vijana mara nyingi sana kwenye simu zao kusapoti au kufanyaje, au na tunatumiwa kwenye simu zenu ni washuhuda, mnatumiwa kila siku ujumbe, jamani tunzeni amani, amani ndio kila kitu, sisi wakimbilia hatuna. Na kweli wengine hapa pasipoti hamuna, wengine hata vyeti vya kuzaliwa hamuna, sio vyeti, wengine NIDA hapa hamna, yaani NIDA mbali, yaani kitambulisho chakula mtu hana. Yaani sio kwa uende mbali, yani kitambulisho chakula tu, yaani mpiga kura mwenye umri wa miaka 18, mwingine hapa yaani hana haja nini. Sasa wewe ukitaka kuondoka unaondoka vipi? Unakimbia wapi? Kimbia kwa miguu, sio mfoni kwa pole. Mna taratibu huo, lazima inabidi uende sehemu ukate booking, ulete taarifa zako. Taarifa wewe mwenyewe hauna, vitu vya ugwiji. Wewe ni muda kwa wewe kukimbilia hauna, umezaliwa hapa hapa tu, kama sijui wapi na kapanya kuteka sijui wapi, basi wewe tunzana huko huko, sete zogo zogo yani. Wewe fanya subira na kuombea wema, fanya subira. Baada ya muda hao viongozi madhalimu wakitoka watakuja wengine, lakini utaleta fujo, basi hizo fujo itakuwa wewe asimdhuru yule mtu yote, utakuwa umeidhuru nafsi yako.